Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi huduma ya kifedha za kampuni ya simu Tanzania TTCL inaitwa TTCL PESA, ambapo amesema kuimarika kwa huduma hiyo kutasaidia kukuza sekta ya viwanda na msisitizo wa serikali wa ujenzi wa uchumi wa kipato cha kati kupitia uwekezaji wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla hiyo ya kifedha ya TTCL PESA, makamu wa rais amesema kipaumbele cha kwanza cha serikali ya awamu ya tano ni viwanda, hivyo maendeleo ya viwanda yanategemea zaidi ufanisi wa sekta ya mawasiliano na fedha kutokana na kuwa ni viungo muhimu katika kupata malighafi, masoko na bei za bidhaa zinazozalishwa viwandani. Aidha, Mama Samia Suluhu Hassan amesema matokeo ya vitendo vya hujuma na ubadhilifu vilivyofanywa na watu wachache kwa maslahi yao binafsi vimesababisha TTCL kufikia hapo ilipo. Hivyo maamuzi ya serikali ya kuifufua tena kampuni hiyo yalifanywa kwa lengo la kuifufua ili iweze kushindana na kampuni nyingine zilizopo nchini kwa lengo la kukuza sekta ya mawasiliano.
Maamuzi haya muhimu yamefanyika kwa lengo moja tu, ambalo ni kuifufua kampuni hii ili iweze kushindana na kampuni nyingine zilizoko hapa nchini. Kwa mnaposema TTCL mpya, tunaomba muwe wapya kikweli kweli. Muwe wapya mawazoni, muwe wapya kwenye vitendo vyenu. Msifanye kazi kwa mawazo ya TTCL ya viwanda ambayo ni kipaumbele cha kwanza cha serikali yenu. Pia kuimarika kwa utendaji wa kampuni hii ni kutimiza utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, lengo namba 9 ambalo linawagusa, na msisitizo wa serikali yetu ya ujenzi wa uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 kupitia uwekezaji katika viwanda.
Kwa upande wake, uongozi wa TTCL umesema licha ya changamoto mbalimbali zinazoikabili kampuni hiyo kwa sasa, wanajipanga kuhakikisha inatoa huduma zenye ubora kwa wateja na kushiriki katika kuijenga Tanzania ya viwanda kwa kujenga kiwanda cha simu nchini hivi karibuni.
TTCL inaingia katika kundi la watoa huduma hii ili kuihakikishia serikali kupatikana kwa mapato stahiki kutokana na huduma tutakazotoa na hivyo kusaidia ukuaji wa uchumi wetu. Vile vile TTCL PESA itawezesha wananchi kupata huduma nafuu na rahisi zenye ushindani mkubwa kuendana na mahitaji ya soko. Tumedhamiria kwa TTCL PESA iwawezeshe wananchi kutuma na kutoa pesa kwa viwango vya chini kabisa kupita mitandao yote kama njia moja ya kudhibiti gharama hizo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto kubwa hii ya ukosefu wa mtaji tunatarajia tukipata takriban shilingi bilioni 600 tunaweza kuitoa TTCL katika hatua za mwanzo ili iweze kutekeleza mipango yake ya kibiashara ikiwemo kununua teknolojia mpya za kisasa pamoja na kuongeza mtandao wa huduma ili uweze kufikia nchi nzima ifikapo Disemba mwaka 2017, kwa maana mwaka huu.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.